Sasa tuelekee kule mkoani Mbeya ambako anaeleza kwamba mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa nchi kavu na majini SUMATRA mkoani Mbeya umewataka umoja wa madereva mkoani humo kutowashinikiza madereva wao kugoma pindi wanapokamatwa na mamlaka hiyo na kuwatoza faini kwa makosa mbalimbali. Tahadhari hii inakuja wiki moja tangu kuwepo kwa mgomo wa madereva nchi nzima. Kakuru Msimu ametuandalia taarifa kamili.
Pita, madereva wa mabasi madogo ya abiria yanayofanya safari zake kati ya Mbeya na Kyela na Mbeya Rujewa yaligoma kuendelea na safari kwa madai ya wenzao kukamatwa na SUMATRA kwa makosa ya barabarani.
Sasa unaweza kukuta gari moja inabeba abiria 29, ukabahatika ukabeba askari wawili, stafu, madereva wawili, wamiliki wapo. Sasa wanaposema hao hujawakatia tiketi, ni lazima useme kweli sijawakatia tiketi kwa sababu wao ni mastafu.
Kwa sababu yeye ndio ameshika mpini, tunamruhusu tu aendelee kutoa hizo gari anazoona zinaweza kwenda, lakini ajue kwamba kutoa gari zingine sio suluhu ya kumaliza mgogoro.
Ili kunusuru hali hiyo, SUMATRA ilitoa vibali vya dharura kwa magari madogo maarufu kwa jina la daladala kubeba abiria wanaoelekea Tukuyu hadi Kyela, lakini kwa bahati mbaya moja ya gari hilo lilipata ajali na kusababisha vifo vya watu 18. Kufuatia hali hiyo, Channel 2 ya Azam TV imefanya mahojiano na afisa mfawidhi wa SUMATRA Dennis Daudi kuhusiana na matukio hayo yaliyoacha vilio na simanzi kwa familia zilizopoteza ndugu na jamaa zao.
Kwa njia hiyo ambayo waligomesha imekuwa ni kinara cha migomo ndani ya eneo letu la jiji la Mbeya, kwa sababu ni sehemu ambazo wamekuwa wakigomesha magari kwa mara nyingi. Unakuta gari moja limelipishwa fine au limekamatwa kwa makosa labda ya usalama barabarani, wanashinikiza asilipe ili wao wagomeshe, apewe gari bila kulipa.
Katika hatua nyingine, SUMATRA imetangaza kushuka kwa nauli za mabasi yaendayo mikoani kuanzia Aprili 30 mwaka huu kufuatia kushuka kwa bei ya mafuta katika vyombo vya usafiri. Hata hivyo, mamlaka hiyo inatoa angalizo kuwa punguzo hilo halitayahusu magari ya abiria kwa usafiri wa mijini katika umbali usiozidi kilomita 10, ambapo nauli itaendelea kuwa ile ile ya shilingi 400.
Kwa sasa kilomita moja ya lami itatozwa shilingi 34 badala ya shilingi 36 na senti 89.
Kushuka kwa nauli hizo kunafuatia maombi yaliyowasilishwa na Baraza la Ushauri la Watumiaji wa Huduma zinazodhibitiwa na SUMATRA ikiitaka mamlaka hiyo kushusha nauli ili kuwapa unafuu wananchi kwa madai ya kushuka bei ya mafuta katika soko la dunia. Kakuru Msimu, Azam TV, Mbeya.